Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake Chibaba WHOZU. Baada ya Wema Sepetu kuwa ameandika ujumbe akiwa amebeba mtoto na kuandika ujumbe kwamba alitamani kukimbia na yule mtoto, WHOZU amekuja hapa ka comment. Comment yake imeonyesha kwamba huenda Wema Sepetu anaweza kawa ni mjamzito. Kwa hiyo kwa yale ambao watu walikuwa wanasema kwamba tunatamani Wema Sepetu apate mimba, Wema Sepetu awe na mtoto wake kama mastaa wengine, huenda kinaweza kuwa kimetimia, kwa sababu hii comment ya WHOZU ambaye ni mpenzi wake na Wema Sepetu imeleta taflani, tunaweza kusema imeleta tashtiti nyingi mtandaoni na watu kutaka kujua inawezekana labda WHOZU amefanikisha kumbebesha mimba Wema Sepetu. Inawezekana kabisa kuna kitu ambacho kimeenda kutimia kwa Wema Sepetu. Ndoto ya miaka mingi, sio kwamba hana kizazi. Wema Sepetu alikuwa anabeba mimba kwa sababu zinatoka bahati mbaya, lakini kuna zingine pia ambazo alizitoa yeye kama yeye, unaona. Kwa hiyo uwezekano wa kuzaa upo kwa 100%. Huenda WHOZU amekuja na mambo yake ya kutoka huko Moshi huko, ameweza kufanya mchakato yake, amefanikisha kumbebesha mimba dada yetu. Sasa nadhani aweze kuwasogezea ule ujumbe, lakini kwa faida ya watu ambao hawakusikia, acha nirudie tena tuone jibu la WHOZU kwenda kwa mpenzi wake Chimama Wema Sepetu lilikuwa linasema nini. Hapa WHOZU Wema Sepetu yeye aliposti picha hizo mbili akiwa amebeba mtoto huyo na akapendeza kabisa, akiangalia kwa toto safi kakiwa kako vizuri, na akaja kusema kwamba nilitamani nikimbie naye walai. Mwenyezi Mungu tafadhali nibariki na mimi niwe na mtoto wangu siku moja. Nibariki na mimi niwe na mtoto wangu siku moja. Yaani Mwenyezi Mungu ambariki basi na yeye Wema Sepetu, aache kuwa anatamani watoto wa watu. Siku moja naye pia aje kuwa na mtoto wake. Sasa WHOZU akawa ni mtu wa kwanza kuja kucomment hapa. Alikuja kucomment na kusema kwamba nakupenda sana Mama K, Mama Kijacho. Nakupenda sana Mama Kijacho. Asa hiki kitu Mama Kijacho manake mara nyingi tunafahamu mtu akiwa mjamzito ndio tunaanza kumuita Mama Kijacho. Huwezi kuanza kumuita Mama Kijacho hata mimba hajabeba. Yaani ile kusema kwamba mimi baby na mimba unaanza kumuita wow jamani Mama Kijacho, unaona? Kwa nadhani sasa kwa kauli hii ya WHOZU kusema kwamba nakupenda sana Mama Kijacho, tunaweza nikaamini huenda Wema Sepetu tayari anaweza kawa ameshanasa huenda, lakini kwa sababu aliandika hapa ni mpenzi wake, mtu wake ambaye kwa sasa wana mahusiano, kaandika nakupenda sana Mama Kijacho. Kwa hali hii tu haraka haraka unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Wema pamoja na WHOZU? Ni mimba au ni kiki tu kama tunavyoamini kwamba wasanii wetu bana wanaamini katika kiki sana? Lakini wanasema kwamba siku zote mimba haifichiki. Kama kweli kutakuwa na mimba tutaiona, siku zinavyozidi kwenda tutaiona. Ni sana kipindi kile ambacho Mama Dangote waliweza kumzushia kwamba ana mimba, na kipindi hicho Mama Dangote naye alikuwa anaficha ficha tumbo lake, mara anaweka mikoba, kumbe tu alikuwa anaweka tu kwa staili yake. Watu wakatafasiri kwamba ana mimba, lakini Uncle Shamte alikuja kusema kwamba hana mimba. Lakini kama mimba ipo, mimba haifichiki, siku zinavyozidi kwenda mimba inazidi kukua zaidi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho hamtakuja kukiona. Huyo akaja kusema kwamba Chibaba akasema tupinge sisi kina nani. Okay, kama Chibaba akasema sisi na kina nani tupinge, huenda Wema Sepetu tayari kashanasa huko. Unasema Chibaba, Mungu awabariki sana. Kama kweli umefanikisha kumbebesha mimba Wema Sepetu, na basi wewe ni gentleman, real man. Unasema Mama Kijacho kweli, ama na we Mange unaleta habari na michongo, japo ukoseagi, maana Tunda sasa tayari kashashusha, na Wema huenda inaweza kuwa umemnyosha. Tupate naye katoto kengine kutoka kwa Wema Sepetu. Tutafurahi sana kama WHOZU utakuwa umefanikiwa kumbebesha mimba Wema Sepetu. Mashabiki hapa wakaambia wanafurahia sana. Wanasema WHOZU, wewe ndio utakuwa kidume haswa kama kweli utambebesha mimba Wema Sepetu. Wanasema nimecheka sana isee. Wanasema kwamba inshallah. Wanasema WHOZU, fanya umzalishe huyu dada, fanya umzalishe huyu dada. Kama ni kweli mimi nitakuita kidume na mimi nitakuheshimu kuanzia leo. Kwamba kama kweli WHOZU utakuwa umebebesha mimba Wema Sepetu, basi watu wanakuambia watakuheshimu Na watakuita wewe ndo kidume uliyebakia hapo Tanzania, wengine sisi ni makolokolo. Huyu anasema kwamba fanya mzalishe kabisa mzee baba. Anasema ila Chibaba anajua bana, cheki madam ako na mashavu sasa hivi. Unasema kwamba kama alifanikiwa sasa Wasagani mtafute ama mje. Aise. Unasema huna mshindo baba wewe, tulia. Unasema WHOZU mzee wa kutupia nyavuni tayari. WHOZU tayari. Tayari WHOZU jamani, tayari WHOZU umempiga kitu. Aise, kama ni kweli wewe ni mwanaume kweli kweli. Unasema kwamba unataka usemaje kwamba tayari umeshambebesha mimba. Unasema tumepigwa, ila kama ni kweli congratulations kwako WHOZU. Kama ni kweli hongera sana mzee baba. Unasema kwamba hapa kuna question mark. Sina uhakika kama kweli WHOZU umembebesha mimba huyu dada. Wanasema kwamba WHOZU wanasema kwamba kama ni kweli tutakujengea sanamu lako wewe WHOZU. Kama ni kweli umembebesha mimba huyu mdada, basi wewe ndo mwanaume wa kweli. Wanasema WHOZU, yaani ukimbebesha mimba Wema mimba, Mungu atakuongezea maradufu, maana huyu dada anatamani sana mtoto. Wanasema oya homboye, usituangushe bana, pisi kali hii tunataka tuone na tema tema mate. Wanasema WHOZU isije kuwa ni kiki, utakuwa umetukosea sana. Kama ni kweli hongera sana kwa hatua hiyo uliofikia. Kwamba kama ni kweli WHOZU, hongera sana. Unasema kwamba we WHOZU we naye umeshindwa kumpa mimba, anatamani mtoto. Wanasema kwamba tunakutegemea sana mzee baba kwa hili, tunaomba tuokoe. Wanasema kwamba pray for your brother. Wanasema kwamba imani yako ndio nguzo imara na ikawe kama ulivyosema Chibaba. Sisi tunapenda sana kumwona Wema Sepetu akiwa ni mjamzito. Wanasema kwamba tunakuomba utuokoe wanaume kaka, umpatie mtoto huyu mwanamke, maana amelia muda mrefu sana. Wanasema juzi kati hapa alijiposti akilia, sijui alikuwa analia nini. Huyu anasema kwamba WHOZU, hizo nguvu huna za kumbebesha mimba. Kuna vidume wengi wamepita hapo lakini wameshindwa. Wasema WHOZU Chibaba, Mungu akupe maisha marefu, haikuwa rahisi sana kumpa mimba huyu mdada. Wanasema kwamba ha WHOZU bana, inshallah kama ni kweli ongera sana. Wanasema Chibaba au unatudanganya. Unasema kwamba kweli mama Kijacho jamani, kama ni kweli nitafurahi sana. Unasema WHOZU kama kweli umeweza kumbebesha mimba Wema Sepetu, kuna zawadi yako na pepo yako ni moja kwa moja. Wasema so kuishia kumuita tu mama Kijacho, fanya kweli tuone hicho kijacho kinakuja, ndio tunachokitaka sisi mashabiki wa Wema Sepetu.